Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kutanguliza shukrani kwa Allah na kumswalia na kumrehemu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku hii ya leo ni siku ambao sote huwa twaikongoea tukiwa na hamu. Ikifika asubuhi ya siku ya Ijumaa, tuna hamu ifike jioni yake ili tuweze kukusanyika katika sehemu kama hii kwa min ajili ya klasi hii tunaoijua kwa jina la Mandhry Motivational Class. Mandhry Motivational Class. Mandhry Motivational Class, creating awareness to the society. Mandhry Motivational Class, creating awareness to the society. Hii ndiyo klasi yetu ya kila wiki katika mkusanyiko wetu kama huu. Leo sina haja ya kutawilisha kwa sababu tangazo limepeperuka na wingi wamelishuhudia na wameliona, kwa kuwa tuna mtu muhimu sana katika watu muhimu katika hii jamii yetu ya Pwani, bil akhasi kwa upande wa michezo kwa vijana, ambaye ni CEO, Chief Executive Officer katika klabu kuu inayojulikana nchi nzima ya Bandari Football Club. Naye si mwingine isipokuwa ni ndugu yetu tunayempenda Bwana Tony Kibwana. Karibu sana Bwana Tony Kibwana. Hapa huwa ni kila wiki na kila siku wakati kama huu katika wiki huwa tunaleta maspika tofauti, wana biashara washakuja, ma CEO pia hapa ambao ni wa company kama wa Ajab washakuja hapa, na mawaziri na watu mbalimbali, ma scholars. Karibu sana. Nisiache kukumbuka na kuwashukuru vile vile maratibu wetu wanaoshikana na sisi kila wiki, ambao sitaweza kuwataja kwa majina, lakini nyote tunatambua hudhuri yenu kwa jumla. Vile vile nikiangalia katika meza yetu ya mbele naona mashallah CPM Bilali, Certified Professional Mediator, Mr. Bilali tuko naye. Coach Ndee pia vile vile leo ametujoin. Vile vile tuna kiungo kikubwa sana katika Mandhry Motivational Class na harakati zetu zote za Mandhry, ambaye si mwingine ambaye amekuwa ni mkono kwa mkono yeye na chairman wetu Babu Ali usiku na mchana, chairman Captain Talib. Captain Talib amekuwa ni mwenye kututia hima sana katika haya tunayoyafanya katika hii klasi yetu na project zetu zote. Mwenyezi Mungu amjaze heri Captain Talib. Na yeye ndiye leo ametuletea huyu ambaye tuko naye hapa. Yeye kwa kutuunga ndiye ametuletea huyu CEO wa Bandari. Shukran sana Captain Talib kwa kutuunga kwako na kwa kuwa pamoja na sisi. Mwenyezi Mungu akujaze kheri na akufungulie yako yote. Pia vile vile tuko na ndugu yetu hapa ambaye Babu Ali huyo huwa humuita waltafati saku. Huyu huitwa waltafati saku bisaku. Unajua maana waltafati saku bisaku? Ni wakati roho inapofika katika kilinda shingo, ghargharil maut. Na ndugu yetu alipoeleza siku alipokuja hapa, alitueleza kwamba yeye kwa uraibu na ugangs alivyokuwa ameingia katika ujambazi au katika hali ya kuharibikiwa na masala ya kupotea katika uraibu, alikuwa amefika katika hali ya waltafati saku. Mwenyezi Mungu akampa taufiki. Leo Ismaili ni mwalimu wa wale ambao wameathirika na madawa ya kulevya. Mwenyezi Mungu amjaze khairi na yeye na azidi kumhifadhi na amfungulie maisha yake yeye na familia yake. Karibu sana Ismail, tumefurahi sana. Coach Omi huyu haelezwi mwenyewe, na vile vile Coach Mourinho Tuko naye hapa na wengine wote kina Ustadh Abdul Karim na Mr. Rifai. You are welcome, you are welcome, you are welcome. Takbir. Allah. Leo klasi ya leo itakuwa tofauti kidogo, kwa sababu sisi hapa tumezoea kukiwa na zawadi, zawadi hutolewa mwisho, si ndio? Mtu kama kuna zawadi, tumekuja na mgeni, zawadi zile anazopewa hupewa mwisho. Lakini leo kwa kuwa ni motisha wa motivation, zawadi zitatolewa mwanzo. Takbir. Hapa kumeandaliwa leo zawadi za wageni wetu au wenyeji wetu wawili hapa, ambaye wa kwanza ni Captain Talib na wa pili ni Tony Kibwana ambaye wako hapa. Zawadi hizi zimeandaliwa na ushirikiano baina ya wenzetu pale Kibuli cha Kahawa, wakiongozana katika Kibuli cha Kahawa, wakiongozwa na Mselem na Babu Bade. Babu Bade wameshirikiana na Mandhry Motivational Class kuweza kuwatuza zawadi wenyeji wetu katika siku ya leo. Takbir. Ali Bade, mtoto wa Bade, chukua zawadi. Yaakub, sio? Fanya bidii. Ali Bade, kimbia mara moja. Tayib, tayib. Tunaomba chairman wetu Babu usimame, pia vile vile captain uje hapa, pia vile vile Mr. Tony Kibwana uje hapa mbele ili tuweze kuwakabidhi zawadi zetu kama hizi. Takbir. Takbir. Tayib. Bismillah, bismillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Takbir. Takbir. Mesikia msikiti mzima umejaa harufu mzuri, na Mtume alikuwa akipenda harufu. Hubbiba ilayya atibu, nimependekezwa mimi kusikia harufu mzuri, na msikiti umenukia. Takbir. Chairman, nafasi ni yako, falyatafadhal mashkura maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, neema kubwa Mwenyezi Mungu aloturuzuku nayo tukaweza kukutana katika Friday kila Ijumaa katika vikao kama hivi. Man la yashkuru nasi, naja kwa maratibu wetu, la yashkuru Allah. Kwa hivyo hali ni kama hino, kila uchao kwaja kigogo chengine hapa. Kwa hivyo vijana, mambo ni kama haya, kila siku watu wanawatizama nyinyi na malengo ni nyinyi vijana. Kwa hivyo keep this spirit ambapo mume attract all kind of professional speakers, watu ma CEO, watu ma doctors, ma physicians, wote wanakuja kwa sababu ya motisha yenu vijana. Hapa mumeamsha dunia nzima, imeamka kwa ajili yenu. Na tukua fursa hino mwanzo pia vile vile kumshukuru ndugu yangu Captain Twalib. He is always, kama alivyozungumza nani mudiri wetu Ustadh Badi, amenipa moyo pakubwa sana. Mimi ofisi yake nafikiri mbeleni nitakuwa na kimeza changu naekewa pale, the way vile anavyotupokea. Na hawa wageni wote ambao mara nyingi tuwaona kina Osman Maalim wamekuja hapa, tumeona makaptains wa meli wamekuja hapa, yeye mwenyewe alikuwa na kikao hapa. Kwa hivyo sababu kubwa ya huyu bwana leo kuwa naye Tony hapa ni yeye amesababisha na kuzungumza naye mpaka tukawa naye sisi. Sasa narudi Tony, hali ni kama hino, unawaona vijana Wako tayari, lakini mahali pamoja hujawajua msimamo wao hawa. Kwa hivyo kuwa na subira, uangalie vijana wetu wale msimamo gani, wana goli gani katika maisha. Vijana tunataka tumuoneshe mgeni wetu wa heshima leo, insha Allah. Tumpeni slogan yetu leo, asibaki mtu, kusibaki mtu leo. Tumuonesheni what is our stand. Sisi vijana tuko tayari. Subhanallah. Bado kule, bado kabisa, sijui waona haya kitu gani kule, bado katikati naona bado tutazidi kuchelewa. Subhanallah. Mambo tayari, mambo tayari. Tony Kibwana leo, angalia mfumo wetu hapa. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, takbir. Mashallah, mashallah. Vya bandari vote utavitapika leo insha Allah. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala ali wa ashabi, ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ikhwan fillah, baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake, ningependa kutoa shukran za dhati kwanza katika kamiti hii ya Mandhry, kwa Captain Twalib, kwa Bwana Babu Sheikh Babu Ali na vijana wote walioko hapa, maratibu wote wa msikiti na madrasa Mandhry Al-Islam. Shukran sana kwa mwaliko huu. Pili, ningependa kutoa pongezi kwa kamati kwa kufanya ama kuandaa vikao hivi ambavyo nimejulishwa na leo nimejionea vijana wenye mwelekeo, vijana wenye motisha. Mashallah, I'm very proud of you, na pia nimefurahi kwa kazi nzuri ambayo inaendelea hapa, mashallah. Shukran. Na pia ni furaha kwangu kuwa hapa. Huu ni msikiti mashallah wenye historia kubwa, msikiti ambao zaidi ya miaka 454 ikionyesha ile architecture ya Kiswahili ama Swahili architecture, na it's always proud, I'm always proud being here, kuwa hapa. Msikiti huu ni mfano bora wa usanifu mijengo ama architecture ya Waswahili wa zama hiyo. Baada ya introduction, ningependa sasa kujiintroduce mimi mwenyewe. Kwa jina mlivyofahamishwa, naitwa Tony Kibwana. Mimi ni Chief Executive Officer ama afisa mkuu mtendaji wa klabu ya Bandari Football Club.
Na Bandari Football Club ndio timu ya pekee hapa Pwani ambayo inayoshiriki katika Kenya Premier League ama Football Kenya Premier League. Kando na Bandari Football Club, pia mimi nafanya kazi katika halmashauri ya bandari za Kenya ama Kenya Ports Authority, ambapo nasimamia kitengo ama department ya security kama manager security services Kenya Ports Authority. So ni furaha kuwa hapa. Na pili, ama ningependa pia kutoa historia kidogo ya nyuma. Ni mzaliwa wa hapa Pwani, nilikulia katika mtaa wa Chuda, na hapa pia si mgeni. Naishi hapa Kizingo na mara nyingi sana huwa niko sehemu hizi za Old Town nikipata nafasi uswali katika msikiti huu. Na katika masomo nimesoma hapa hapa Mombasa. Kwanza nikianza katika shule ya msingi ya Tomboya, wakati huo tukifundishwa na mwalimu wetu mkuu almarhum Islam Khair Islam, ambaye alikuwa maarufu sana, aliandika vitabu vile vya IRE. Alafu sikumalizia pale Tomboya, nikasoma skuli nyingine Ziwani, baadaye nikamaliza shule ya msingi kule Chuda St. Augustine. Na katika shule ya pili nilikwenda katika shule ya National School inaitwa Nairobi School. Baada ya Nairobi School nika proceed kufanya bachelor's degree in computing katika University of Greenwich, London. Na baada ya hapo nikafanya kazi upande wa teknolojia kidogo, alafu nikaamua kurudi nyumbani ambapo nilijiunga na halmashauri ya bandari. Wakati huo nikikaribishwa na ambaye ni mentor wangu pia Captain Twalib Hamis, na nilijifunza mambo mengi sana wakati huo nilivyoingia KPA. Kando na kuwa na background ya technology, nilijikuta katika department moja ya human resource, kafanya kidogo hapo, alafu nikafanya department moja nyingine ambayo kidogo iliambatana na yale mafunzo yangu katika department ya ICT, Information Communication Technology. Alafu ICT iko very broad. Ukisoma ICT unaweza fanya kazi mahali popote. Alafu pia katika hali ya kusoma, kuendeleza kisomo, nikahitajika nikaingia katika security department. Wakati huo security ilikuwa ikifanywa mambo manual sana, lakini kwa hikma ya viongozi wetu waliamua kuleta technology katika security, na nilikuwa katika project hiyo. Na pia katika kuingia KPA niliingia katika kipindi kizuri sana. Ama siku zote mwa anasema ukipata challenge kuna opportunity hapo. Nikiingia KPA, mishahara zamani wakati huo hakuna cha bank account. Ulikwenda na envelope, waletewa mshahara kwenye envelope. Lakini kukaanza ile process ya computerization ama digitization ya technology katika bandari. Kukafanywa teknolojia hiyo ya ERP ambayo ni ya kuangalia masuala ya wafanyikazi, ikafanywa teknolojia ya terminal operating system. Na wakati huo Captain Twalib Hamis alikuwa katika mlango wa mbele sana, ama katika kipaumbele katika hizi digitization, na alikuwa akinipa advice sana. Na katika kutoka ICT kwenda security ilikuwa pia katika advice yake kwamba kuna mambo mengi sana yanabadilika, hii security haiwezi baki hivyo hivyo. Na wakati huo security ilikuwa chini ya General Manager Operation Harbor Master. Ndio nikaendelea, nikaenda security, nikasoma masomo mengi sana ya security nchi nyingi sana, Amerika, Uingereza, Israeli, nikasoma masomo ya security. Alafu tukafanya hiyo project inaitwa Integrated Security System. Alafu pole pole opportunity zikaja. Yote opportunity kutokea lazima uwe flexible, uweze kuwa mwepesi pia kupata kusoma, kupata skills. So alhamdulillah mpaka kufikia sasa mwaka wa 2019 ndio nikawekwa kama manager security services kusimamia security ya bandari zote Kenya. Alafu Mwaka juzi nikaingia sasa kama CEO wa Bandari FC. Wakati huo timu kidogo ilikuwa ina matatizo, ina yumba yumba kidogo. Nikiingia timu ilikuwa namba 12. Namuona Coach Yusuf hapa. Lakini alhamdulillah tukamaliza ligi ile last season namba ngapi? Namba 4. Namba 4. So twashukuru siku zote ushirikiano ndio utaweza kufaulu. So hiyo ilikuwa sehemu ya pili katika introduction about myself. Sasa nitakwenda katika sehemu ya tatu ambayo ni mada ama topic. Na nilivyopewa fursa ya kuzungumza nilifikiria sana, maanake nilielezwa kuna kila aina ya lakini sana hususan ni vijana, lakini maratibu wa msikiti pia watakuwa. So nikaamua kuchagua hii topic ya youth and talent, yani vijana na vipaji. Maanake katika kazi zangu za mpira huwa na interact, nafanya sana kazi na vijana ama na interact na saa zote tuko na vijana na vijana ambao wako talented, na jukumu letu ni kuwapatia hiyo opportunity ya kugrow. So vijana katika ulimwengu huu wa leo kuna challenges nyingi sana, na shida hizi haziwakabili vijana hapa kwetu peke yake, Mombasa, Old Town. Shida ziko ama hizi challenges na wakumba vijana wote ulimwenguni, especially issues ambazo tunazozungumzia za drugs, unemployment. So kati ya balaa ya janga linalokumba vijana wetu hapa Old Town na Mombasa kwa jumla ni utumizi wa mihadarati na hizi juvenile gangs together with the violent crimes, hizi mambo ya vipanga. So ukiangalia kwa kina utapata maasi haya na utovu wa nidhamu unatokana na chanzo kikubwa ambacho ni idleness. Watu kupoteza wakati, kujiunga katika vikundi ambavyo havina msingi, na baadaye mtu hujipata mahali pabaya. Na kitu ambacho huleta idleness sana pia ni utumizi mbaya wa wakati ambao tuko nao. Katika dini yetu ya Kiislamu hakuna hii concept ya idleness. Watu watasema mimi sina shughuli ya kufanya, niko idle. Lakini katika dini yetu hii idleness hakuna. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia neema ya wakati na ametupangia utaratibu katika maisha yetu, na hakuna kitu kama muhimu kama wakati. Unapoamka kuna kipindi cha swala, uamke swala ya fajr, ufanye shughuli zako, swala ya dhuhur, swala ya asr, magharib, isha. So wakati ni kitu muhimu sana. Usipotumia wakati vizuri ndio unajipata kwenye mambo ambayo kidogo huleta balaa. Kwa hiyo tunatakiwa kutumia muda wetu kwa busara ipasavyo, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema ndani ya Quran tukufu katika Suratul Al-Asr, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asri innal insana fil khusr illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Tafsiri hii ambayo sote tunajua ni naapa kwa zama ama kwa wakati, hakika binadamu bila shaka yumo katika hasara, ila wale walioamini wakatenda mema na wakahusiana kwa haki na wakahusiana kusubiri. Na katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Masud katika Sunan al-Tirmidhi kuhusu namna ya kuishi na kuwajibika katika maisha yetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, haitovuka miguu ya mwanadamu siku ya Kiyama mpaka aulizwe juu ya mambo matano. Mambo matano haya ni maisha yake, jinsi alivyoishi, ujana wake na jinsi alivyoutumia, mali yake na jinsi alivyopata pia na kuitumia, na jinsi alivyoifanya kazi ya ilmu, alivyofanyia kazi ile ilmu yake. Ukitazama hadithi hii utaona wakati ni rasilimali muhimu sana katika maisha ya mwanadamu na haswa vijana. Katika utangulizi nimezungumzia kuhusu changamoto ama zile challenges, na idleness ndiyo inayochangia katika upotovu na wa maadili katika umma wetu na haswa vijana wetu. Watu husema youth are the future, lakini kwa mtazamo wangu na pia ukiangalia global ile market, young people are not the future, they are the present. Wengi wetu hapa ukizingatia umri ama skills ambazo tuko nazo ambazo zinahitajika katika kazi za leo, ndio utasema kweli some of us we are the past in terms of skills and the job market for today. Nikisonga mbele katika mada yangu, changamoto kubwa nyingine inayokumba vijana wetu ni nafasi chache za kazi na ukosefu wa kazi na kutokuwa na ufahamu wa maisha na dini pia hufanya vijana wetu kuwa idle na in the process kujiunga na mambo ambayo hayana faida yoyote. Najua swali tulilonalo ni suluhisho liko wapi? In spite of all these challenges ama hizi issue zote ambazo tunazozungumzia, suluhu ama suluhisho lipo katika kufuata misingi ya dini yetu, na pili kutizama changamoto kama fursa na kujikuza na kujiwezesha ama kuji-empower katika kukuza vipaji ambavyo tumejaliwa navyo. Na wengi wetu hapa tumejaliwa, tuko na vipaji vya kila namna. Kwa mfano michezo, utapata dada zetu wengine ni wachoraji wazuri wa hina na vitu vingi sana ambavyo wamejaliwa nazo, wengine mapishi, na pia ni muhimu sana kando na talent kudevelop skills kupitia ilmu, kwa sababu knowledge is very important, na lazima uweze hata ukiwa na skills, mchezaji mzuri wa mpira lazima uweze kuchanganya na knowledge ama elimu. So ukitazama vipaji vya michezo, kwa mfano mpira, vijana wengi wamesoma sana, haswa hapa kwetu Bandari FC ambapo tuko na timu nne. Timu ya kwanza ya under 15, kuna timu ya under 21 senior team, na pia kulingana na ile requirement ya CAF na FIFA, pia club zote ambazo zinazocheza kwenye Premier League, ukiangalia Europe, hata hapa kwetu bara Afrika lazima kuwe na timu ya kina dada. So Bandari tuliona kando na kufuata ama kucomply zile requirements za CAF, za FIFA, ukichukua vijana wadogo wa under 15 ama under 21, wengi wao wako katika shule. So tukaamua kwamba lazima to give back to the community kama Bandari FC. So vijana wetu wale ambao wako under timu za hizi timu za youth, tuliweka mpango na shule kadhaa kama shule ya Serani, tunawalipia fees, hawalipi fees, na hii yote ni talent walizonazo. So education ina combine vizuri sana na talent. Ukisema talent peke yake pia kidogo inakuwa na challenge. Alafu tumeangalia michezo na ulimwengu mzima, mchezo umekuwa industry kubwa ya burudani, na kupitia commercialization na professionalization ya mpira vijana wengi pia wamepata ajira. Unapata wale wachezaji wetu wale under 21, kama uko na extraordinary talent, kupitia wazazi wao pia tunawapatia ile mkataba. Lakini senior team wetu wote wa Bandari, kuanzia macoach, wachezaji, tumewapa mikataba. Sasa unapata mpira ukitumiwa, unapata ni ajira kwa vijana wengi sana. So sisi nitazungumzia kama Bandari, na ndio mwelekeo ambao pia umewekwa na FIFA na CAF kusaidia vijana waweze kufaidika. Na Kenya sasa tumeanza pia kupata faida ya mpira, kwa sababu ukiangalia ligi ya Kenya iko katika ile Azam TV. KBC pia hupewa match kidogo. Sasa wale Azam TV kuna pesa hutoa zinaitwa TV rights, na hizo pia husaidia katika kulipa wachezaji na kusupport team. So mpira ni industry kubwa. Alafu pia kuna opportunity pia zinatokea. Ukicheza katika timu kama ya Bandari, kuna opportunity pia kuonekaniwa kwa sababu uko katika Azam TV.
Kuna vijana wengine wa hapa hapa kwetu Mombasa tumewatoa katika hizi ligi za chini. Tuli identify talent, wengi wameitwa katika under 17, wengine wameitwa katika national team. In the process wameonekaniwa na vilabu vingine na opportunity pia inatokea hapo. Lakini katika mpira jambo muhimu pia ni nidhamu. Kila mahali unapokwenda, usipokuwa na nidhamu inakuwa ngumu sana. So kama Waislamu, dini yetu inahimiza sana nidhamu. So jambo lingine pia ningependa kuzungumzia kuhusu talent, na ningependa pia nikumbushwe kama umefika wakati wa adhan ama muda bado tunaendelea. Okay. Sawa sawa. So kando na ajira, michezo pia, na nitazungumza michezo kwa jumla, si mpira peke yake, maanake tuko na talent tofauti tofauti. Utapata kuna mmoja ni mchezaji mzuri wa mpira, mwingine rugby ama michezo tofauti, lakini na swimming pia. Na kitambo hapa nilikuwa nikija pia katika swimming hapa Old Town. Siku hizi time kidogo imekuwa ngumu. So kando na ajira, mchezo pia ni mizuri sana kwa afya na kujitoa katika mambo na fikra potovu. Pale Bandari FC nimezungumzia kuhusu hizo timu zetu za youth ambazo tunazisupport na vile tuna engage vijana na vile tuna support pia katika ile elimu yao. Na idara yetu ambayo ni KPA ina support ile timu. Hii timu ni ya community Bandari, lakini KPA is one of the main sponsor, kando na zile TV rights na zile pesa zinatokana pia za federation. KPA inatambua umuhimu wa michezo, ndio maana imewekeza kitita kikubwa sana katika kusponsor hii timu yetu ya Bandari. Alafu kando na kukuza vipaji, ni muhimu pia vijana, nimezungumzia kusoma na kupata ujuzi unaofaa, yani getting the right skills to adapt to today's job market. So katika hii topic nilikuwa naangalizia sana talent, lakini nikasema talent peke yake, not all of us, sio sote ambao tuko na talent ya mpira, but with the right skills pia you can develop yourself, ama unaweza ukajikuza na kufaulu katika maisha. So kando na kukuza vipaji, ni muhimu pia kwa vijana kusoma na kupata ujuzi unaofaa, getting the right skills to adopt into today's evolving job markets. Hii leo katika mitandao kuna opportunity ama fursa nyingi sana tukitumia mitandao kwa njia inayofaa na kujiepusha na mambo ambayo hayana faida kwenye mitandao. Kwa mfano katika faida ama opportunity ambazo utazipata kwenye mitandao ni creating hizi positive content. Utapata hii mitandao kuna opportunity nyingi sana katika vijana. Ukisoma, ukipata skills nzuri za IT unaweza, na kando pia IT, lakini ukipata ujuzi ama skills. Siku hizi kuna hii content creation, but creation ya positive content, kama elimu za dini, wengine vyakula. Kuna chef wetu hapa, Chef Mandhry, utaona pia ametumia mitandao and in the process pia ana mwanzo, kama site yako inatembelewa sana, unapata kuna hii watu marketing opportunity, wanafuata zile marketing opportunity. So kwa hivyo social media platform ikitumika, unapata zinatumika kwa marketing na of other products, na pia we mwenyewe unaweza kuwa na biashara yako, biashara labda ni mtu auza nguo ama kuna biashara ya vyakula. Siku hizi unapata ukiingia kwenye online unapata market kubwa sana. So positive use of the online platform pia ni muhimu sana. So marketing and selling of your products and services for wider market reach and so many other opportunities are available. Kwa ufupi, technology iko na opportunity nyingi na ni muhimu pia tupate kuelewa mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu. Na sasa nimechanganya ile knowledge yangu ya mambo ya computing na football. It's important to understand what is happening globally ndio tuweze kufaidika. Kuna teknolojia kama artificial intelligence, AI na analysis of big data. That is what the technology inaelekea. Ukienda kwa mfano kama hospitali, Kuna data nyingi sana inakuwa collected pale. Ukienda pale umepimwa pressure, baadaye umepimwa joto, alafu ukaenda kwa daktari, daktari mwishowe akaandika ile diagnosis, shida iko wapi. Sasa unapata data kama zile zinakuwa collected, zinakuwa analyzed, alafu wanatengeza machine ambayo inaitwa kama hizi diagnosis. Unapata pia teknolojia kama artificial intelligence inatumika katika hiyo big data analysis. Unapata technology kama hizi za hospitali kama MRI scan. Mtu anaingizwa kwa ile scan, inapiga picha, na baada ya kupiga picha unapata ile ile technology ambayo iko pale ya AI na big data ambayo imekuwa analyzed, inaeleza ni maradhi ni gani. Katika hizi airport, kwa wale ambao wamejaliwa kusafiri pia katika hizi masomo haya ya teknolojia AI, unapata ukienda pia airport kama Dubai kule, use of artificial intelligence inatumika. Unaenda kwa hizi electronic gate, unaweka passport, hakuna yule ofisa wa immigration, wanatumia hii artificial intelligence. Na kuna wale ambao wanaosoma pia, unapata mwanafunzi kidogo ameamua kuwa mvivu, hataki kufanya research, anaingia kwa hizi vitu zinaitwa generative pre-training transformer, kwa ufupi GPT, Chat GPT. Mtu anaweka information pale alafu anapata feedback. Ile ni imekuwa develop na kutumia machine learning, part of the artificial intelligence. So if you're able to understand that, that's where the technology is heading. Alafu hii artificial intelligence unapata pia inatumika siku hizi. Unaweza kuwa una chat, unafikiri una chat na mtu, kumbe una chat na bot. Kuna kitu kinaitwa bot, ni artificial intelligence. Safaricom kuna kitu kinaitwa Zuri. Wenye simu za iPhone kuna kitu chaitwa Siri. Waweza fikiri ni mtu pale anakujibu, unaambia "Good morning Siri", anakuambia "Good morning fulani." So teknolojia inaendelea katika upande huo, na unapata hii artificial intelligence sasa inapelekwa katika ile simulation ya binadamu. So hii artificial intelligence na data analysis pia ndio inatumika sasa katika marketing, na sometimes umeenda kwa website ukaenda zako, ama umesearch kitu kwa Google, lakini ukija ukilogin kwa machine, ukitype tu hivi, tayari inakupatia zile suggestion ama inakupatia zile website ambazo unazopenda kwenda, automatically inakupeleka ama inakupatia suggestion. So hii teknolojia iko na mambo mengi sana, so ni muhimu sana vijana waweze kupata hizi ama kuelewa teknolojia na waweze kujinufaisha. Ukienda nchi kama China ama India, kuna hizi application tunapenda kutumia kwenye simu. Programming, coding yafanywa na watoto wadogo. Watoto wadogo wanafundishwa programming. So there is a future ya upande wa programming, na siku hizi hata Nairobi sasa wameanza hii innovative hub. Nafikiri hapa Mombasa pia kuna harakati za hizi innovative hub kufundisha vijana mambo ya programming. Na wewe mwenyewe pia it's important uelewe ama upate kujua passion yako iko wapi ama upande gani, na uweze kudevelop zile skills zako. So vijana wadogo hapa, yote hayo yanakuja katika utumizi mzuri wa wakati, kuwa na nidhamu katika mambo yako, nidhamu ya wakati, vile unavyoamiliana na wenzako. And maanake katika mpira pia one of the fundamentals key, very very key ni nidhamu. Ukiambiwa na coach time reporting ni saa 1, nishaona wachezaji amefika saa 1 na dakika 5 ambao keti kando, ama umechelewa, game inakuja utakosa kucheza. Na katika wachezaji hakuna kitu muhimu kama kupata ile fursa ya kucheza. Na ukitaka kuwa professional player Lazima wewe mwenyewe uweze kuwa na nidhamu na uweze pia kubehave your professionally. So hii ni platform nzuri sana ya kuhamasisha vijana, kueleza vijana mambo ambayo yapo, mambo ambayo wataweza kufaidi nayo. So kitu muhimu kabisa, as much as you have talent, ukiwa na talent, jaribu sana kubalance ile talent yako na ile elimu, and in the process utaona faida yake. Na pili pia kwa kukumbusha, any talent that you have, ikiwa mpira, pursue it with passion. Pursue it with passion. Manake ukiwa mchezaji mzuri, hata ukienda kule Europe ni vizuri pia uweze kujua kusoma, uweze kumanage ile pesa zako ambazo utakazozipata, ama utapata hasara. So hayo ndio mambo ambayo nilikuwa nayo kuhamasisha vijana, and nimefurahi sana kuwa hapa leo kuzungumza na nyinyi, na ningependa sasa kutoa, yuko forum ya question and answers, eh? Sawa sawa. So kama kuna mtu yoyote mwenye swali, tafungua hii question and answer sessions. Allahumma salli. Shukran. Naam.
Swali ni kuwa Tony Kibwana, Tony ndio jina lako la kuzaliwa ama Tony ni kuja kwa juu?
Okay.
Tutakujua.
Okay. Nimeulizwa hapa kama Tony ndio jina langu, na hii swali hili nimekuwa nalo toka nikiwa shule. Mbona naitwa Tony Muislamu? Kama ningesema majina yote kamili, kwa majina naitwa Tony Hamis Leli Kibwana. So Tony ni jina ambalo nimekuwa nalo, ambalo lakini kuzaliwa katika Uislamu. Ni jina langu pia. Allah.
Ni sifa zipi ambazo kama CEO wa Bandari ambao hawa vijana wetu hapa wanaweza wakapata nafasi za kujiunga na timu aina nne za Bandari? Umesema kuna under, zina under na under na under.
15, 21. Naam.
Sasa hawa vijana mtawaandaa, ni mbinu gani waweza wakaitumia na wao wakaweza kuingia katika Bandari?
Mwanzo ni wakati mzuri sasa tuzungumza. Katika timu ambazo zinazocheza katika Premier League ulimwenguni, ile January transfer window imefunguka. Ukiwa Arsenal, ukiwa Manchester, ukiwa Bandari, kalenda ni moja ile ya FIFA. So ile transfer window imefunguka. So wakati wa transfer window ikifunguka, huwa tunafanya zile talent scouting. Tuna invite vijana. Wanakuja, wanafanya zile trials, ukiridhisha unaambiwa bakia. Na pia tuko na ma scout wetu ambao huzunguka tournament karibu zote. Tournament za mtaani, tournament za shule, na pale pale tumeweza kuidentify wachezaji. Ukiangalia katika timu ya Bandari sasa kuna wachezaji namba kubwa sana wachezaji wa Mombasa. Lakini siku zote ni muhimu balance team, kwa sababu timu kama Bandari lengo lake kubwa ni kushinda ligi na kwenda Continental ama CAF Champions League. Na ukitaka kwenda CAF Champions League huwezi shinda with the local mentality. Ndio utapata timu ya Bandari pia kuna wachezaji wa nchi za nje. Tumekuwa na wachezaji kutoka Burundi, Rwanda, South Sudan, Uganda, wa Tanzania, DRC, alafu tukichanganya na local talent tuna timu ina perform. So ni mwenyewe tu uwe na nidhamu, nimeulizwa sifa. Uwe na nidhamu, ile discipline na raw talent yenyewe itajionyesha. Asante.
Naam, niko na swali.
Naam.
Nafikiri ndugu yangu ametangulia kuzungumza. Sisi kama community, baadhi yetu tuliweza kuathirika pakubwa sana kutokamana na mihadarati, na mara nyingi mihadarati ilipotuteka ilituteka wakati tukiwa bado katika ile agement ya kusoma, eh.
Oh my.
So wengine wetu hatukumaliza kusoma, hatuna maarifa yoyote, na tumeamua kujinasua sasa hivi, na jamii bado labda pengine iko na shaka na sisi, kwa sababu wale waliosoma wenyewe kupata ajira ni ngumu. Sisi ambao kwamba tuna madoadoa ya zile addiction, watu wametuweka kama lebo. So kama viongozi, labda ndugu zetu ambao kwamba mko na nafasi kule Bandari, je, watu kama sisi tunaweza kufaidika Kivipi angalau tuweze kupata ajira ndo tuepuke na ile idle ambayo kwamba umesema kwamba inaweza kutusababishia sisi ama ikatuhatarishia sisi kurudi tena katika madawa ya kulevya. Shukrani.
Sasa swali zuri sana. Pale bandari opportunity zipo, na kuna wafanyikazi wengi sana wa bandarini ambao walijaliwa kupata kazi bandarini. Sio kwamba walikuwa na makaratasi, lakini walikuja kama wachezaji. KPA imeandika wakimbiaji wale sprinters, kwa sababu KPA imekuwa ikishiriki katika ile michezo ya kikoso. KPA imeandika basketballers na kuna timu pia ya KPA ya basketball. So talent also unapata ile opportunity ya kikazi. Alafu pia hivi pia it's not late. Kuna opportunity pia ya kudevelop skills. Kuna opportunity ya kutumia zile online platform. Kwa mfano kama awareness on drugs. Alafu jaribu reach out to the masses, to the population. You develop. Wewe ni mtu wa kufanya sensitization, positive use of the online platform. Una develop ile reach yako. In the process utapata pia utaonekaniwa. Kuna watu ambao pia watajitolea. Saa ingine KPA pia KPA tunafanya ile miradi ya sensitization ama ile corporate social responsibility. Tunaweza sema wacha tujiunge nao bwana katika hizi outreach program zetu za CSR kusensitize watu against drugs. Ukiangalia katika job market ama kazi, kuna challenge kubwa ambayo nimezungumzia na nikazungumzia kutumia zile skills ambazo tuko nazo especially kwenye mitandao ku empower ama kujiempower wewe mwenyewe. So KPA kweli nafasi hutokea, ni nadra lakini nafasi kidogo sana lakini hutokea, ama nafasi zikitokea watu ni wengi, so it's very very competitive. So kama vile umesomea AI, ni opportunity kubwa sana. Jaribu kuitumia ku reach out kwa mitandao, ama kuna product ama service uko nayo, ujaribu kidogo kuweza kutumia katika kumarket zile product zako. Na pia vile nimezungumzia kama KPA tutafanya zile CSR projects. Sometimes watu washirikiana, maanake hizi shida za drugs ama shida za mihadarati ziko kila mahali. Wako watu wengine wako kazini, lakini pia wameathirika. So unapata pia tunajaribu kuwa motivate, tunajaribu pia kuwaleta na jamii so that watu waweze kuzungumza na kukabiliana hizi shida. Alafu kabla kumalizika, maanake nimeambiwa time umeelekea kuisha, kuhusu mambo ya teknolojia, kuhusu mambo ya mpira na discipline. Siku hizi michezo yote kuanzia mpira, athletics, kwa sababu ya commercialization ya mipira very competitive, kuna directives pia zinatoka za FIFA na CAF kuhusu hizi zinaitwa hizi tests za doping. Sasa unapata mchezaji mzuri lakini kidogo ameenda ametumia mihadarati, ako na talent lakini kidogo hata bangi, unapata kidogo mtu amewekwa nje ama amepoteza kile kipaji chake. So mairungi pia. So discipline is very very key. Na wale ndugu zetu kidogo wameathirika, you can be very very crucial ama very important katika kuhamasisha, and in the process pia you also assist na zile skills uko nazo pia ziweze kusaidia. But I'm very impressed. Takupatia contact, tutazungumza. Shukran.
Swali la mwisho, kuna huyu kocha na timu yake wingi wako hapa vijana, lakini twaelewa hizi local teams hizi za huku kwetu financial wako chini sana, kuwasupport hawa watoto mara nyingi inakuwa mpaka tuwaombee kwa watu. Sasa sijui, najua wewe hushughuliki na hizi local teams, lakini twaomba tu upande wako utaweza kuwasupport vipi hawa vijana wa Mandhry Motivation Classes ambao hawatoki katika klasi hizi Na wana timu yao na wahitaji support kubwa sana. Shukran.
Exactly, suala la Omi, wiki jana hapa vilikuja vikombe 8 mpaka vikombe 10 vya hawa vijana walivyoshinda. Hii tournament zilikuwa zaendelea tu, hizi ligi zilikuwa zaendelea katika hii Disemba. Ligi zote mbili walizoingia wao wamechukua kikombe zote ligi mbili kupitia coach Mourinho akishirikiana na coach Bega, wakiwa na coach Bega. Kwa hivyo imekuwa vizuri Omari, huu ni CEO wetu pia bwana, ikiwa ni CEO wa Bandari pia ni CEO wa timu yetu inaitwaje? Old Town. Old Town. Kwa hiyo ni CEO wa Old Town Youth pia. Hela tuambie utatufanyia nini?
Miaka mingapi average?
Wako kuanzia under 10 mpaka 17.
10 to 17.
10, 14.
Ningependa tupange friendly na under 15 Bandari Youth. Katika ile friendly naona tutapata maybe wachezaji wengine hapo, kwa sababu mara nyingi tukiwachukua wachezaji hata wale wadogo huwa tunatoa ile ni requirement katika timu zote ziko kwenye Premier League kulipa ile youth development fee. Coach Ndari ametoka na timu nyingi tumewapatia hiyo youth development kama mchezaji ako exceptionally talented. Alafu in the process pia tutaangalia vile tutakavyoshirikiana, alafu ku create partnership na hii timu yetu ya Old Town. But muhimu kabisa coach, tutapanga tucheze friendly na under 15 nione. Asante, mshacheza mkashinda. Nataka kuiona hiyo friendly. Asante, shukrani. Shafunga. Nitaitisha hiyo friendly, nitamuuliza Edu alafu nitaitisha hiyo friendly nione. Mko sawa hapo?
Haya, kumbe hiyo friendly anayoitisha CEO ishachezwa, na kwa ishachezwa pia Bandari ishafungwa. Sasa kocha amekuwa kwa hivyo sasa hii haitakuwa ni friendly, itakuwa ni fainali yenyewe. Sisi sote hapa, kamati, maratibu, wa chairman wetu Babu Ali Motivation, tutakuwa siku hiyo pamoja sote. Hiyo ipangwe rasmi, Coach Omi tujulishwe siku hiyo tena, tuwe sote hapo uwandani na sote tuiangalie hiyo friendly ambayo itachezwa baina ya Old Town Youth na Bandari Youth. Inshallah tutaisubiri kwa hamu hiyo inshallah, na tutakuwa na kamera zetu, tuko na Ali Hassan, tunawashukuru sana, na pia vile vile Abu Shuraim tuko naye. Itakuwa hiyo ni rasmi imeandaliwa, semeni inshallah. Inshallah. Nafikiri wakati umeenda sana, wacha niregeshe microphone kwa chairman aweze kutufungia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ino ni neema kubwa. Kila uchao utaona motivation, Mandhry Motivation, vijana tuna another step tunasongea. Hii ni sharafu kubwa leo tuwe na ndugu yetu ambaye ni mzalika wa hapa, awe atatufikiria jambo kama hili. Tayari mutakuwa mushatolewa nde vijana kwenda kuanza katika mechi kama hizi. Kitu alichosisitiza yeye kuwa ni mchezaji pia uwe ni msomi vile vile. You stand a better chance wewe ya kusoma ikiwa na wewe vile vile ni mchezaji. Mara nyingi wanatokeza watu hakuna kusponsor kwa mpira, alafu anakuambia na mimi nitakusomesha vile vile. Kwa hivyo haya mambo mawili ameyazungumza yanakwenda sambamba pamoja. Kwa hivyo sisi tumshukuru kutukua nafasi yake na kuwa na sisi, na imeleta natija nyingine kubwa sana ambao wengi hapa ni wana sport. Kwa hivyo insha Allah taala Mungu atutilie taufiki katika jambo kama hili insha Allah, na we will support totally katika jambo kama hili. Shukrani zangu za dhati zarudi kwa Captain Talib ambaye amesababisha mambo kama haya kutokea. Tony Kibwana, Mungu akujazie khairi bwana. We are so happy you have been with us today, na tumeona natija na wewe umeona talenta za watoto wetu hapa, na inshallah utazidi kuwaona Kama alivyozungumza Omi na kochi wetu Mourinho pia hapa, tutazidi kushirikiana insha Allah. Ustadh, tutilie dua insha Allah. Captain, kuseni yako.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين.